Kitu ambacho kwanza nimejifunza cha kwanza ni Watanzania wana matatizo wengi sana. Lakini pia wengi sana ni wazima. Tunaposema mchangie mtoto wa mali, hatumaanishi kwamba wewe ni tajiri. Kwa sababu kuna mtu amekaa tu mahali ana 5,000 tu, lakini anatuma 500. Na ile 500 sisi ndo tunahitaji. Tunahitaji kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu fulani. Kwa hiyo nimejifunza kwamba watu wana matatizo mengi, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nikipitia DM zangu, japo zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu kila mtu anayetuma pia kuna wengine wanakutumia kwamba nishatuma, nishatuma, mtu mwingine anatuma muamala. Lakini mimi katikati ya hizo DM nimekutana na watu ambao wana matatizo pia wengi zaidi. Na kuna namna ukimwangalia mtu unaweza kumuona kama mbona anateseka zaidi ya Amali, sio, unanielewa? Lakini mwisho wa siku mimi nawaambia watu kwamba siwezi kuwasaidia watu wote. Yaani watu wengi hawawezi kupita kwa Kiredio. Kuna mtu alikuwa anasema mbona sijamuona Niffer, Niffer mbona dadangu sijakuona kwenye jambo la Kiredio. Mimi nikamjibu nikamwambia wenye uhitaji ni wengi sana. Niffer kuna watu wake ambao anawasaidia. Na hisi hata Niffer anavyoona kwamba Kiredio amemshikilia huyu, anafurahi kwamba jamani nimeona Kiredio, akina Mama Chanja, wasanii mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kumchangia mtoto. Yeye mwenyewe anafurahi kwa sababu anasema mimi peke yangu mimi nisingeweza. Sio, umeelewa? Kwa sababu anawasaidia watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wengi pia wanahitaji uhitaji. Mimi ambacho labda nimejifunza na ninachowashauri watu au wasanii wengine ni kwamba sababu siwezi kutoka nikamalizana na Amali hapo nikaunga na mtu mwingine. Pia watu wanachoka, sijui unanielewa? Tuna mambo mengi. Mimi nimejiwekea kwamba Mungu akisaidia hata kwa mwezi mmoja mimi nashika mtu mmoja, kwa sababu kuna watu wana shida tu ya milioni 3 ili aweze kupona. Kwa hiyo yani huyu alikuwa ni hela nyingi, lakini kuna mtu alikuwa anahitaji milioni 3 ili afanyaje aweze kupona. Kwa hiyo wasanii wenzangu wanaweza wakawa nao wanashika mtu mmoja, tunasogezana, sisi tupo, watu wapo, serikali ipo nyuma. Ukiangalia kuona kuna watu wengi kutoka serikalini wamefanya jambo kubwa. Kwa hiyo kuwasaidia hawa watu kwa umoja wetu tunaweza hatuwezi kuwamaliza, lakini tunaweza tukawapunguza na kuokoa maisha kadri tunavyoweza.
Spotlight.